Hali gani mtazamaji wa Azam UTV, karibu katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Kidani. Jina langu ni Sauda Hussein. Kama ilivyo ada, naendelea kuangalia mwanamke na mambo yote ambayo anayafanya katika jamii zetu, na leo nimekuja kumtembelea mama mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Maida Waziri, wengi wakimjua kama ni injinia, lakini kiukweli ni kwamba sio injinia, ila anamiliki kampuni ambayo inafanya kazi za uinjinia. Amefanya mambo makubwa sana, lakini vile vile ni rais wa chama cha wanawake wajasiriamali Tanzania. Ni vitu gani ambavyo vinafanyika katika chama hicho, lakini ni aina gani ya mwanamke yupo katika chama hicho, aina gani ya mjasiriamali wanamwangalia, changamoto alizozipitia katika maisha yake. Utasikia amepitia vitu vingi sana, lakini leo ni mtu mkubwa ambaye anatambulika kitaifa na kimataifa. Endelea kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Wengi wanakutambua kama engineer, na hata mimi nilipoambiwa nikaambiwa ni engineer, lakini kufika hapa najua unaniambia si engineer. Unafikiri kwa nini watu wanakutambua kama engineer?
Ya, kwa kweli watu wengi wananiita engineer kutokana na mambo mengi ambayo nayafanya. Wewe unaelewa kwamba kwenye kila maeneo mainjinia huwa wakosekani. Kwenye kilimo kuna mainjinia, kwenye afya kuna mainjinia, kwenye construction kuna engineer. Na kiukweli kwa uzoefu wangu wa kazi hizi za construction nimefanya kwa miaka 20 na kampuni yangu ilianza class 7 ambayo ni klasi ndogo kabisa, na sasa hivi niko class 2, nimebakiza moja tu kwenda class 1 niweze kujenga kama barabara iendayo kasi au standard gauge. Kwa hiyo na sasa hivi kampuni yangu inaweza ikacompete na kampuni za nje. Kwa hiyo kwa uzoefu wa muda mrefu nimekuwa pia nikichukua wanafunzi wengi kutoka vyuo vikuu ambao wanamaliza wanakuja tunawatrain. Kwa hiyo sasa kama unamtrain mtu, yeye ni engineer ametoka kule ni fresh, lakini anafika huko anakutana na experience yako, automatically nimeitwa engineer. Na mimi naitika kwa sababu nafikiri labda ningekuwa nchi nyingine nimeshapewa kwa experience niliyokuwa nayo.
Kabisa.
Ya, kwa hiyo nimefanya hiyo kazi kwa muda mrefu sana, miaka 20 sio mchezo, na nina uzoefu wa biashara kwa miaka 28 sasa. Ndio.
Kwa hiyo kwa ambao hawakufahamu kabisa, Maida ni nani?
Sawa, mimi kwanza naitwa Maida Waziri, mimi ni mkandarasi, najenga majengo na barabara, lakini pia nina kampuni nyingine inaitwa Ibra Enterprise na kiwanda cha uzalishaji wa furniture na nafanya shughuli nyingi. Nina kampuni kama 5 zinafanya shughuli mbalimbali, lakini pamoja na kazi zangu zote ninazozifanya za kuleta kipato, bado mimi ni rais wa Sauti ya Wanawake Wajasiriamali Tanzania. Ya, nikitaka kusema kwamba watu wanijue mimi ni nani, wengi wananiita ni bulldozer kwa kutokana na kazi ambazo nazifanya. Ya, na pia nina uwezo mkubwa wa kufanya mambo mengi, lakini kwa uzoefu niliokuwa nao najaribu kutransfer hii knowledge niliyokuwa nayo kwenda kwa watu wengine. Kwa hiyo nimeweza kutunga kitabu hichi kinachosema Kesho Yako ni Uthubutu. Hichi kitabu nimekitunga ili kiweze kusaidia jamii. Cha kwanza ni kushawishi watu kuingia katika ujasiriamali. Mimi huku nilikotoka nimeanza kuuza mitumba nikiwa na elimu ya form 4 tu, lakini baadaye nikafuga, nikawa fundi cherehani, nimeshona kwa miaka 8, nimekuwa designer mzuri sana na nimefundisha watu wengi ambao leo ni mafundi wanafanya shughuli zao. Lakini nikaona kwamba nilikuwa na malengo makubwa sana kwamba nije kumiliki kampuni kubwa siku moja na mimi nije nitambulike, na ni kweli kwa sasa hivi ninatambulika ndani na nje ya nchi. Nimeweza kuchukua tuzo nyingi mbalimbali, kufanya vizuri, lakini kikubwa zaidi kinachonifurahisha ambacho napata hamasa kubwa, nimeingia katika historia isiyosahaulika Afrika, kufanya vitu zaidi ya kawaida na kwa utofauti. Ukiangalia kwenye elimu ya form 4 mpaka nilipofika leo, serikali ya awamu ya 5, Mheshimiwa Rais Kikwete alinipa tuzo kuwa mkandarasi bora. Mwaka jana nimechukua tuzo kwa Waziri Mkuu kuwa mjasiriamali bora namba 2 Tanzania. Lakini pia mwaka jana nimechukua tuzo ya kuwa mjasiriamali bora katika nchi zote za East Africa. Nafikiri wewe unajua kabisa kwamba ni miaka karibu 7 hakuna tuzo ya Afrika iliyoweza kuja Tanzania katika ujasiriamali. Hata na wao walishangaa kwamba ni Mtanzania kwamba ameweza kufanikiwa. Kwa hiyo nimefanya vitu vingi sana na nimefanikiwa sana. Lakini kikubwa watu wanachokiangalia ukubwa wa kampuni, watu wanafikiri ni pesa. Lakini ukubwa wa kampuni sio pesa. Unafanya kazi zako, lakini unawezaje kutransfer knowledge uliyokuwa nayo kwenda kwenye jamii?
Kwa hiyo ukiangalia vijana wengi mainjinia wamefaidika kupitia hapa, na hata sasa hivi ukiangalia kwenye kampuni yangu wengi ni vijana na sio wazee. Lakini ukiangalia pia nimeweza kuhamasisha wanawake wa VOET kuwaweka pamoja. Mimi ni president wa VOET, nimewaweka pamoja kushare changamoto zetu. Pale ambapo tunaona tunahitaji msaada tunachukua na kupeleka kwenye taasisi husika, na hata tunafanya event kila mwaka, na mwaka huu tunaifanya Dodoma, mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Tulia. Lakini huko nyuma tumeshafanya kila mwaka tumefanya, tumeweza kukaa na Mama Samia kumweleza changamoto zetu kama wajasiriamali, Mheshimiwa Makonda na viongozi wengine. Kwa hiyo tunashare changamoto zetu kuziweka pamoja na kupata utatuzi, na tunaona tunaipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeona wote mwaka huu sera na sheria mbalimbali zimebadilika kuweka mazingira rahisi kwa wafanyabiashara na kuvunja vikwazo. Na hiyo pia nimeshiriki na nimeshiriki mpaka kwenye ngazi ya Afrika kuangalia kwa nini mwanamke anakwamishwa. Kuna mila, kuna desturi ambazo ni potofu wakati mwingine katika nchi zote za Afrika kuna hiyo changamoto. Niko kwenye network hiyo ya Mama Graca Machel kuhakikisha kwamba wanawake wanatoka hapa walipo na wanapiga hatua. Lakini nafurahi pia kwa sababu Tanzania tuko vizuri sana katika eneo hilo.
Na unatuwakilisha vyema kabisa.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Ehe. Ni mambo mengi sana ambayo unayo, lakini watu wangependa kujua mmoja baada ya lingine.
Ndio.
Tuanze na VOET, sauti ya mwanamke mjasiriamali.
Ndio.
Ni aina gani ya mjasiriamali mnamwangalia na kuna vigezo vyovyote vya mtu kuwa katika chama hicho?
Ya, kigezo cha kwanza ambacho tunakiangalia kuweza kuwa VOET, uwe mjasiriamali. Haijalishi kwamba ni mdogo kabisa au ni mkubwa. Kwa hiyo mjasiriamali yoyote anaingia. Kwa hiyo tuna wajasiriamali wadogo, wakati na wakubwa. Kwa hiyo tuna sekta mbalimbali ambazo ziko humu, tuna construction, tuna kilimo, tuna clearing and forward, tuna bakery na mambo mbalimbali. Kwa hiyo tunachokifanya, kitu cha kwanza sisi kama Sauti ya Wanawake Wajasiriamali Tanzania, kuhamasisha wanawake kwanza kukaa pamoja na kushare changamoto zetu, kwa sababu tunaamini kabisa tunapaza sauti ya mwanamke mjasiriamali, na ndio maana tunapoona kwamba kuna changamoto yoyote ambayo haiendi sawasawa, tukipaza sauti kwa umoja wetu tutasikika. Na ndio maana tunaona kwamba kuna mambo mbalimbali yanabadilishwa kushirikiana na vyama pia vingine, kwa sababu tunafanya kazi kwa pamoja sana na vyama vingine ili kutatua hizo changamoto. Lakini kitu cha pili, kuwa network wanawake hawa na wanawake wengine wa ndani na nje ya nchi. Ndio maana tunaandaa makongamano, tunaalika wanawake wote Tanzania nzima, lakini pia tunapata fursa ya kutoka nje ya nchi kwenda kuona wenzetu wanafanya nini, na wenzetu wako katika teknolojia ya juu kabisa, wanawake wetu wanajifunza. Na ndio maana ukiona wanawake wa VOET utawaona wako tofauti sana na wanawake wengine katika biashara. Lakini pia cha tatu, tunafanya advocacy, tunafanya utetezi tukiona kwamba kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo kujaribu na kushindwa sio kitu cha ajabu. Jaribu, ukishindwa unainuka tena unajaribu. Hata mimi nimeshashindwa mara nyingi, lakini leo bado nimesimama. Unaambiwa unang'ang'ana na kile kitu unachokiamini kwamba hiki kitu ninachokiamini kitanipeleka hatua fulani. Lakini unakuta wanawake wengi changamoto yao wanapenda kukopi na kupesti. Wakikuta huyu anafanya biashara fulani, basi na mimi ngoja nijaribu biashara hii. Umeona eh? Lakini vingine anatokea tu mtu mwingine anakukuta wewe unafanya biashara hii, anakutoa kwenye ile track ambayo wewe upo, anakuhamisha, ungefanya kitu hiki. Na sisi wanawake unakuta ni wepesi, anatoka kule alipokuwa na mawazo yake yapo, anahamia kwa sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo pia inamsababisha kushindwa, na anafika mahali anasema, sasa mimi mbona kila ninachojaribu nashindwa tu, kila ninachojaribu nashindwa tu. Hiyo sio maana yake kwamba wewe unashindwa. Cha msingi jua starting point yako ni ipi. Mimi nimeanza kuuza mitumba, nimekuja nimeshona nguo, nimeuza maziwa, nimekuwa mwanamke wa kwanza kuwa na boti feri ya uvuvi wa samaki, lakini leo nimekuja kuwa na kampuni, na sio kampuni, kuwa na kampuni kubwa inayotambulika Tanzania na Afrika nzima. Ni kwa sababu nilikuwa najua nimeanzia wapi, lakini destination yangu ni wapi. Umeona? Unapotoka hapa unasema mimi naenda Morogoro, ukafika Chalinze gari ikaharibika, ndio changamoto. Huwezi kusema kwa sababu gari imeharibika basi mimi ndio nimefika hapa ndio mwisho, si ndio? Unajipanga sasa, unatokaje sasa pale kwenda kwenye Morogoro?
Kwa hiyo unaweza ukapata matatizo mengi sana, lakini ukajikuta kwamba unahangaika, unachomoka kwenye matatizo, unaanza safari, ukafika tena mbele kidogo, ukapata matatizo mengine, lakini unasema sijafika. Sasa sisi wanawake wengi tuna kawaida ya kuona kwamba hapa nimeshafika kwa sababu tu ya kupata suluhu. Yaani unapata mkate wa kila siku, lakini hufikirii kwenda mbele na kufanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo ukiwa najua starting point ipi, destination ipi, utapambana mpaka ufike. Hautakubali kukwazika na mambo madogo madogo. Yaani huku kuna kukwamishwa na watu, kuna kufanikiwa kutoka kupitia watu. Kwa hiyo watu wengine wakiona unakwenda juu, wengine wanakuchukia tu, tena wala hawakujui, lakini kwa sababu wanakuona unafanya vitu vikubwa, kwa nini anafanya? Chochote unachokifanya, mtu anasema kwani anajifanya tu anafanya. Sio najifanya, nafanya na vitu vinaonekana. Kwa hiyo kama kuna vitu vinaonekana na wewe kama unaona wivu, fanya.
Umetupa kidogo kwamba umehamahama kwenye biashara mpaka ukafikia sasa kuwa engineer kama wanavyokuita. Kwa nini huku zilikuwa ni biashara nyepesi alafu ghafla ukahamia kwenye biashara ngumu, kwa maana hiyo ya contractor? Tupe safari yako kidogo, ilikuwaje kwaje? Maanake umesema form 4 alafu ghafla umekuwa engineer, alafu ghafla yani hivyo yani. Tuelezee watu wajue, watu waone kwamba hivi vitu kweli vipo na it's real.
Yeah. Ndio maana nimesema kesho yako ni uthubutu. Uthubutu wako ndio utakufikisha katika nafasi wewe unataka uwe. Lakini pia wewe unajitambua wewe ni nani. Tangu unapoanza, nilipoanza biashara zangu, nilikuwa najua kwamba niko wapi, nataka niende wapi, nifike wapi. Kwa hiyo cha kwanza nilijithamini. Cha pili nilijitambua. Lakini cha tatu nilikuwa hardworking kweli kweli mpaka sasa. Kwa hiyo watu wengi hawaelewi, kwa sababu watu wanafikiri kufanikiwa ni kuwa na elimu kubwa sana, ambayo mimi nasema kufanikiwa sio elimu. Wengine wanafikiri kufanikiwa ni kuwa na mtaji. Mimi nasema kufanikiwa sio mtaji. Sasa watu wao wananishangaa sana. Wewe unasema sio mtaji, unasema sio elimu. Lakini mimi nimekuwa mfano, kwa sababu ninachokisema mimi nimekuwa mfano.
Ni nini? Huenda wewe ulikuwa una bahati hiyo, wengine hawana hiyo bahati.
Eh?
Maana kufanikiwa pia bahati.
Nachotaka kusema kufanikiwa sio bahati, ni juhudi zako. Yaani wewe unafanya mambo gani ambayo yatakufikisha kwenye huko unakotaka kwenda. Kwa hiyo mimi nakataa kwamba sio bahati. Nikisema biashara sio mtaji, leo nimekwambia mimi nina kampuni ya ukandarasi kubwa ambayo ina mitambo. Tupo kwenye kuhakikisha kwamba tunafika class 1. Nimebakiza class 1 ambayo sasa nikishafika class 1 inakuwa ni unlimited. Lakini sio kwamba mimi nina pesa nyingi. Lakini huku nilikotokea nimekwambia nimeanza kuuza mitumba nyumba kwa nyumba. Nimekuwa mwanamke wa kwanza kuwa na boti ya uvuvi pale feri. Unaona jinsi mapambano yalivyokuwa.
Kwa hiyo pesa yako ya mtumba uliitunza ukaenda kununua boti ama ilikuwaje hapa katikati?
Nimefuga.
Maanake lazima mtu aelewe.
Fedha yangu ya mtumba imetoka kwenye pocket money yangu ya shule, kwa sababu nimemaliza form 4. Yaani ule mwaka wa mwisho wa form 4 mimi nishaanza kuuza mitumba tayari. Na wazazi wangu walipenda sana niendelee na masomo, na tulikuwa watatu. Mimi na dada yangu na kaka yangu tulikuwa tunakwenda pamoja. Lakini nilivyomaliza form 4, mzazi wangu alipotaka niendelee, mimi nilikataa. Nilimwambia mimi nataka biashara. Nilivyoanza mitumba, sikuweza kupata support kubwa katika familia, kwa sababu kila mtu aliona kwamba sasa kwa nini anauza mitumba? Yaani kama anakwenda kujiexpose.
Wakati elimu ndo muhimu.
Wakati mwingine unatoka, tulikuwa tunakaa Temeke, ninakwenda mpaka Posta kwa miguu. Kwa hiyo wakati huo nikihangaika, nilikuwa nataka kufikia kwenye mafanikio. Lakini baadaye ndio nikafungua sasa at least flame, nikaweka cherehani mbili. Kwa pesa hiyo hiyo ya mitumba nilikuwa naipata kidogo kidogo. Hapo hapo nimeweka mitumba yangu kidogo, na hapo hapo nimeweka cherehani zangu mbili, nikaanza kushona. Kwa hiyo nilivyoanza kushona nguo za uniform za wafanyakazi na curtain, mapazia ya ofisi, ndipo nilipoanza kuona fursa nyingine. Kwa hiyo nilivyoona fursa nyingine, nikatoka sasa kwenye kiwanda kidogo sasa, Na nilivyoanza kupata hela kidogo kidogo ndio nikafungua sasa kiwanda kikubwa. Kutoka cherehani mbili nikaenda kidogo kidogo mpaka nikafika cherehani 30 kwenye kushona tu. Kwa hiyo wanaume nilikuwa nawashonea suti za harusi. Yaani mimi ni fundi mzuri sana, nashona suti za harusi, nashona nguo za harusi, nimefundisha wanafunzi wengi sana, nimeshona. Nikatoka katika hiyo level, nikafungua sasa kiwanda kikubwa, nikawa na heavy duty machine, nikaanza kushona seat cover za magari ya serikali. Nikafungua kampuni mwaka 98 ndo kampuni ya kwanza. Kipindi cha nyuma ilikuwa magari yote yanashonewa seat cover, zilikuwa hamna imported kama sasa hivi. Baadaye sasa nikaingia kwenye mawizara, nikawa nashona seat cover white kwa ajili ya magari yote ya serikali, na mpaka nikaingia BOT nikawa nashona seat cover za magari. Nilipofika kule nikaona fursa zaidi kwamba sio kumbe kwenye kushona tu, sasa kuna stationery. Kwa hiyo kampuni yangu nikaiongeza, nikaanza kusupply stationery. Baada ya hapo nikaona kuna fursa ya construction, ndipo nilipofungua kampuni mwaka 2000 ya construction, ambapo sasa nikaanza kupiga rangi chumba kimoja, viwili, nikaanza kupata kujenga madarasa, darasa moja, mbili, mpaka sasa nimefika kujenga majengo makubwa. Nikaanza kujenga barabara za vumbi, mpaka sasa najenga barabara kubwa za rami. Kwa hiyo nafikiri unaona kwamba ni hatua. Lakini ukumbuke construction nimeanza na class 7 ambayo ni ndogo kabisa. Inakupa limit ya kazi zile unazozifanya. Unaona? Kwa hiyo tunasema ili uweze kufanikiwa unatakiwa uwe hard working. Mimi nilikuwa kulala na shona usiku kucha, mpaka babangu aliniambia wewe utakufa. Usiku kucha unashona ili uweze kudeliver kwa wakati. Lakini hapo hapo unapofanya hizo kazi za kushona una malengo yako kwamba nataka nitoke hapa nifike huko ninakokwenda. Kwa hiyo nikajikuta nimetengeneza mtaji mzuri, na ilikuwa kipindi hicho pia hakuna changamoto sana za malipo. Kwa hiyo nikajikuta kwamba nimeweza kumake, nikapata mtaji. Mpaka naanza kazi za construction class 7 sikuwahi kukopa, ni hela ambayo nilikuwa natengeneza mwenyewe hatua kwa hatua.
Ulisema uliishia form 4. Mpaka sasa ni form 4 ama uliamua kuongeza grade za elimu?
Ya, kwa kweli mpaka nimepewa tuzo kuwa mkandarasi bora na Mheshimiwa Kikwete Tanzania nzima, nilikuwa na elimu ya form 4. Lakini baada ya pale niliona kuna changamoto nyingi. Unaajiri watu ambao wana elimu kukupita wewe, na wanafika mahali wanasema sasa, mbona bosi anatuhara sana lakini yeye sio msomi. Kwa hiyo unajua siku zote mjasiriamali lazima ujiongeze, uwe creative, uwe innovative. Kwa hiyo nikaamua kwenda shule, nikasema kwamba ninaweza, kwa ndio unaambiwa uthubutu kwamba unaamua kufanya na unafanya na unasema lazima nifike kwenye mafanikio. Kwa hiyo niliingia pale, nakumbuka CBE mwaka 2011. Naingia CBE pale kwenda kusoma, ilikuwa ni mazingira magumu sana kwa sababu tayari wewe umetoka kupewa tuzo huko afu unaingia kwenye darasa la kwanza certificate. Alafu pale unapambana na watoto, alafu kipindi hicho unakuta mazingira hayakuwa bora kama sasa hivi. Hata viti hamna, mnaanza kugombania kiti kimoja na mwanafunzi na hakuachina, anakuona wewe ni mtu mzima. Lakini niliweza, nikafanya kwa shida sana kwa kweli, kwa sababu ilikuwa wakati umeshashika hela alafu unaingia darasani, haikuwa mazingira rahisi. Lakini nikaingia darasani, nikasoma mwaka wa kwanza, nikapambana, nikasema mimi nitamaliza siku kweli mimi. Lakini nikajikuta nimeingia mwaka wa pili, nikaingia mwaka wa tatu, nikamaliza diploma. Baada ya hapo nakumbuka tulikwenda South Africa, kulikuwa kuna shindano fulani tukaenda kulifanya kule. Mama Graca Machel alianzisha madarasa hapa kusaidia Watanzania. Kwa kweli alitoa elimu nzuri sana. Ilikuwa ni international entrepreneurship ambayo wanawake wengi wamefaidika hapa, na mimi nikiwa mmojawapo, nikawa nimesoma, lakini pia nikaenda chuo kikuu pale. Kwa kweli maprofesa wetu wakina Dr. Urasa walifanya kazi nzuri sana, walitujenga. Kwa hiyo nasema kwamba elimu ni nzuri sana duniani kote na hatuwezi kuikimbia. Ndio unaona mimi kwamba nilikwenda mbele, lakini baadaye nilirudi nyuma nikaamua kuanza certificate. Kumbuka wanangu wanasoma na mimi nasoma. Mwanangu sasa hivi wa kike na yeye ni engineer, anasoma, hajamaliza bado, lakini yuko darasani na mimi niko darasani, tunasoma pamoja.
Darasa moja.
No, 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 hapana, madarasa yeye amesoma engineering kabisa.
Madarasa tofauti.
Sasa nimeona mimi sikuwa engineer, ngoja nitoe product engineer.
Sio kwamba yeye wale wazazi ambao kwamba kwa sababu mimi nilitakiwa niwe fulani nimeshindwa, basi mwanangu atakuwa fulani.
Yeah.
Haikuwa hivyo, ama mwenyewe ndo nimependa, ni passion yake.
Kiukweli nilijaribu kumhamasisha sana, kumhamasisha sana. Alikuwa anakataa, alikuwa anakataa, lakini baadaye amekwenda vizuri na sasa hivi anakopo vizuri, na anaporudi hapa akiwa yuko ananisaidia sana.
Mwanangu mwingine wa kike ambaye yeye ni mdogo kabisa, ni miaka 10, yani hana kila muonekano wa kuwa architect, ni mchoraji mzuri sana. Kwa hiyo huyo ni architect mpaka sasa hivi ukimuuliza kwambia mimi ni architect. Kwa hiyo najaribu kuweka katika misingi hiyo.
Tunaona ulirudi shule, lakini ni kwa namna gani sasa unaweza ukagawanya haya yote? Una viwanda, una mume, una watoto, una kazi za watu inabidi uzifikishe kwa wakati.
Ni kweli kabisa. Kwa kweli mimi nasema muda wangu nimeweza kuugawanya vizuri, kwa kuwa unavyosema vyote hivyo nimeweza kuvifanya na kufanikiwa. Nimesoma, nimemaliza, nina familia, nina kazi. Cha kwanza ni commitment. Unajua kwamba sasa hivi ni muda wa familia. Ninapofika nyumbani kwangu, nikiingia tu getini pale najua huu ni muda wa familia. Ninapokuwa kazini, nikiingia tu pale kwenye mlango wa ofisi najua sasa hivi nimeingia kwa kazi za ofisi. Na ninapoingia darasani pia najua sasa hivi nimeingia darasani. Kwa hiyo ni commitment. Lakini kitu chochote ambacho kina mafanikio kina maumivu makali sana. Huwezi ukafanikiwa kirahisi rahisi tu, kuna maumivu makali sana. Ndio maana nikakwambia lazima wewe mwenyewe au mimi binafsi nilikuwa na psychological capital. Ni kitu kikubwa sana. Na watu wengi wanafikiri kwamba mwanamke ukifanya kazi au ukifanikiwa kunakuwa kuna changamoto katika familia. Lakini mimi naamini nyumbani kwangu mume wangu ana furaha sana, kwa sababu haikuwa ni tatizo, imekuwa ni baraka kwa kazi ambazo nafanya, na yeye ananisapoti sana.
Ulizungumza mwanzoni swala la wanawake kuigana biashara. Unafikiri kwa nini liko kwa wingi sana? Huenda labda ndio ikawa sababu ya kuwa na uchoyo wa kuambizana njia.
Kitu kinachoweza kukufanikisha katika maisha yako, fanya kitu ambacho wewe unakiamini, sio anachokiamini mwingine. Kwa hiyo kama una kitu ambacho unakiamini na ukakifanya kwa moyo wako thabiti, lazima utafanikiwa. Nikikuzungumza, kuna watu wengi wanashona nguo, lakini wao wenyewe sio mafundi, hawajui kushona. Lazima utapata changamoto. Mafundi watakukimbia, siku una oda za watu ziko kibao, unashindwa kudeliver. Lakini mafundi wakijua kwamba wewe mwenyewe ni fundi na unashona kama mimi nilivyokuwa, nina uwezo wa kukata nguo nikisimama. Yaani nakumbuka kipindi hicho hata cherehani nilifunga mota kubwa, inalia ile, yani ikilia vile mimi huku napata midadi ya kushona tu, ya kushona tu. Umenielewa? Nina mkasi mkubwa, yani kadi ninavyokata inalia rrr, rrr. Huku mimi napata nahamasika. Ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Lakini ukifanya kitu ambacho ukipendi, huwezi kufanikiwa hata siku moja. Kwa hiyo mtu anakuta amekosa mafundi, kashindwa kudeliver mzigo wa watu kule, kapata complaint nyingi kwa client, hana njia, kampuni imekufa. Si ndio? Mimi nakwambia naendesha ma excavator. Naendesha, naingia pale site, naendesha tipa, naendesha excavator, sio kwa sababu nataka kuwa kibarua. Nataka kuwaonyesha kwamba hata usikilala siku mimi nitakuja mwenyewe. Kwa hiyo wakijua, wakikusikia umeingia site, bosi amekuja, hata kama alikuwa kuna mtu amelala chini atanyanyuka, atapanda kwenye mashine yake. Kwa sababu akifika nikikuta umeweka chini nakwambia nipe funguo, napanda mwenyewe na kuonesha mfano. Kwa hiyo ni lazima sisi tufanye. Tusipende pia kuonekana sisi ni mabosi tu kwamba hatuwezi kuwajibika. Bosi, onyesha mfano, wengine wafate. Sio unafika pale umeshika kiuno unaangalia watu wafanye kazi, wewe ufanye chochote. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema, mafanikio yapo na tusifanye biashara kwa kuigana. Fanya kile ambacho wewe unakiamini, utafanikiwa sana.
Changamoto sawa zipo na hazitakiwi kuto kuwepo, lazima ziwepo ili wewe uendelee, lakini kikubwa ni kufanya kile ambacho wewe unakiamini. Kwa hiyo tunaamini kwamba wanawake tunaweza tukafanya mambo makubwa. Kina Maida Waziri inabidi wawe wengi sana Tanzania na duniani kwa ujumla, ili tuweze kutoka katika nafasi ambayo kila siku tunaililia haki sawa, lakini haki sawa kuhakikisha kwamba tuna kipato, tunamiliki baadhi ya vitu. Jina langu ni Sauda Hussein. Usikose kuendelea kuangalia kipindi kinachofuata, mambo yatakuwa ni mazuri na ya kuelimisha pia. Na leo ninakuletea nukuu.